Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika bajeti hii ameridhia na ametupa sisi Wizara ya Mifugo na Uvuvi shilingi bilioni 6.4 za kujenga mabwawa nchi nzima ya kunyweshea mifugo, tunaita marambo. Rais Samia hakuna aliyemwacha pembeni. Ndio maana amegusa wakulima, mbolea za ruzuku, amegusa wafugaji, marambo na majosho na dawa za kuogeshea mifugo, amegusa wavuvi, mikopo ya maboti. Mkandarasi, hakikisha kila hatua unaiandikia, unamletea katibu mkuu kule, lakini hapa wilayani nakala ya kila hatua ya mradi, maendeleo yake lazima wapate, mkuu wa wilaya mpaka mwenyekiti wa kijiji apate, kwa sababu usiseme ni siri. Siri ya nini na yeye ndo mlipa kodi?
Wizara zingine zikijenga miradi wanaendelea kuisimamia, wanaweka utaratibu wa kuisimamia. Lakini miradi yetu hii ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi wakiileta wanakabidhi kijiji. Kwa hiyo mwenyekiti na serikali yako, hii milioni 504 ni yenu. Baada ya bwawa hili hapa ni kwamba ninyi ndio ambao mtakuwa mnafaidika kuweka utaratibu, kama kuna senti kidogo zinaingizwa za watu wa kunyesha ng'ombe, za watu wa kuchota maji, za watu wa kufuga samaki, kuja kuvua samaki katika hili bwawa, kwa sababu hili bwawa, naibu waziri, umeona ni natural.
Kwa kweli ni faraja kubwa, sababu kila mtu akiona kwamba labda anashughulikiwa atajua kwamba kumbe baba ananipenda. Tunajua kwamba mama kweli anatukumbuka sisi wana Kilindi. Kwa kweli ukisikia kwamba wizara imewatengea wananchi wa wilaya ya Kilindi bajeti ya kiasi fulani kwa ajili ya miundombinu ya mifugo, ni furaha kubwa, kwa sababu Tanzania ni kubwa. Kwa hiyo mpaka na wewe upate kinyango cha nyama ujue kwamba wamekujali kwa kweli. Asanteni sana. Tunaishukuru serikali yetu kwa kweli.